Serikali inapojaribu kufanikisha huduma mashinani kupitia kwa kituo cha Huduma Centre. Sasa meneja msaidizi wa kituo cha Huduma Centre kaunti ya Mombasa, Harrison Yugo, amebaini kuwa wanahitaji washirika wengi ili waweze kufanikisha mradi huo wa huduma mashinani.
Na katika hii halfa ni tunaita Huduma Mashinani. Huduma Mashinani ni ile program ambayo Huduma Kenya inaleta ili kuleta huduma mashinani karibu na wananchi ili wananchi waweze kufaidika. Na ili ndiposa tuweze kufanya huduma mashinani, huwa tunahitaji stakeholders ama tunahitaji wale wafadhili ambao tunakuja nao pamoja ili tutoe hii huduma katika mashinani. Na katika hii haswa tumepartner na Mombasa Cement kwa ukaribu sana ili tuweze kutoa hii huduma mashinani. Tulianza on Wednesday, and on Wednesday tuliweza kuhudumia wananchi takriban 500, na jana tuliweza pia kuhudumia wananchi takriban 630, na leo kufika sasa hivi tumeshahudumia wananchi 400.
Akiongeza kuwa Wakenya wengi wanashindwa kujaza hati muhimu kutokana na gharama ya juu ya maisha, akisema mradi huo wa huduma mashinani ni wa kipekee.
Tumeleta good conduct, birth certificate, death certificates, NSSF, tumeleta mambo na HELB, tumeleta mambo na KUST, tumeleta mambo na KRA na tumeleta hata ile kitengo cha VCT na health. VCT na health ni service muhimu ama huduma muhimu and that is very unique in Huduma Center Mombasa and in Huduma Kenya. Now, we have partnered, this Huduma Mashinani is a very unique one with the partnership with Mombasa Cement. Now, Mombasa Cement is coming to pay all the services. Sisi kama Huduma Mombasa na Huduma Kenya tunaleta services, tunaleta our staff, na Mombasa Cement is offering and paying for all the services. Unapokuja kupata ID imelipiwa na Mombasa Cement, unapokuja good conduct inalipiwa na Mombasa Cement, NSSF registration, hiyo service fees zote imegharamiwa na Mombasa Cement.
Kwa upande wake, meneja wa Mombasa Cement Miracle Park Gula Mustafa alisema wanashirikiana na serikali kwa kuwapa nafasi ya huduma tamba ili Wakenya walio eneo hilo wapate huduma kwa urahisi.
Tumeona kwamba watu wanapata shida kidogo kupata ID, good conduct na hizi vitambulisho zingine kama NSSF, ndio tulikaa tukaongea tuwasaidie wananchi wapate hizi vitu.
Anthony Muthiani, Undugu TV.